Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kwanza kabla hatujawaletea nini ambacho tunataka kuwasogezea, tukumbushane kwanza swala zima la kupiga kura.
Maana sisi tumeamka saa 12.
12.
Mapema sana ili tusikose vyote. Unajua bana, unaweza ukichelewa manake hutoleta taarifa kwa wanatugeza na pia hutopiga kula, utakaa muda mrefu sana. Kwa hiyo manake tumeojiwahi na tukabahatika na vituo vimefunguliwa mapema sana leo.
Ya mapema sana bwana.
Tunashukuru sana, wako makini.
E bwana, hii ni haki ya kila Mtanzania yeyote.
Yeyote inabidi wakapige kula ya kabisa.
Kwa sasa inabidi mpige kura, watu wapige kura bwana. Kila mmoja amchague kiongozi ambaye anamwamini.
Anayemtaka anaona kama huyu hapa anastahili kuniongoza mimi.
Yeah.
Kwa manake waende ambao mjaenda.
Ndio watu wakasema ni haki ya kila Mtanzania.
Kila Mtanzania aliyefikisha miaka 18.
Kwa maana yake wewe ndio utachagua sasa kwamba huyu kiongozi ananifaa au hanifai.
Kabisa.
Na kura ni siri yako.
Haitakiwi kumwambie mtu na wala usisubiri mtu akwambie kwamba hivi unataka kumchagua nani. Yaani wewe ukifika pale kimya kimya, unakaa kimya, yaani unakaa kimya, unamaliza unafanya kitendo kile kimya, unaweka kula yako, unatembea.
Usamia madawa kulevya. Chapa mwendo.
Kwa maana kuna umemaliza, nenda nyumbani, usikae kwenye kituo cha kupigia kula kama NEC inavyoshauri.
Yeah. Yeah. Sasa jamani, stori kubwa ambayo tunataka tuwasogezee bwana ni kuhusiana na hiki ambacho Diamond Platnumz jana aliweza kukizungumza kwenye interview ambayo alikuwa anaifanya pale Wasafi. Na jana bwana, unajua tukuwaletea story kutokana na mihangaiko hapa na pale ya kiserikali.
Kweli kabisa.
Unajua sisi pia ni moja kati ya watu ambao tuko kwenye tume, yani kwenye wale watu ambao wanahangaikia kuhakikisha kwamba mambo ya kura nini yako vizuri.
Mambo watu wanapiga kula.
Au sio?
Kabisa.
Kwa sasa tulikuwa kwenye kazi za kiserikali jamani. Kwa sasa Diamond bwana aliongea vitu vingi sana.
Ya kweli.
Lakini kikubwa ambacho tunataka tuwasogezee ni hiki ambacho aliongelea kuhusiana na RAYVANNY Vanny Boy Msafi. Huyu ni manake RAYVANNY Vanny Boy Msafi au kutoka katika record label ya Wasafi.
Okay. Ya Wasafi, okay.
Sasa bwana, hivi unajua kwa nini Rayvanny kipindi cha nyuma alikuwa amenyamaza sana?
Ya, na watu wakaanza wakaleta story nyingi sana kwamba Rayvanny atakuwa amejiondoa WCB, Rayvanny mbona haonekani kwenye matukio ya WCB, mara Rayvanny mbona waposti wasanii wenzake.
Watu walianza kujiuliza. Kwa hiyo jamaa alikuwa amenyamaza sana, alikuwa amenyamaza sana.
Of course unajua zilivuma sana mpaka wengine.
Alafu mwamba hadi sasa hivi hajawekaga wazi kwamba nini ambacho
Kwa nini alikuwa amekaa kimya vile?
kilikuwa kimemfanya hadi akae kimya.
Kweli.
Sasa Diamond bwana jana anasema kwamba RAYVANNY Vanny Boy
Okay.
muda si mrefu anaenda kufungua record label ya kwake.
Ya kwake.
Sasa mimi nikajiuliza, au inawezekana huyu mwamba alikuwa anataka kuvunja ule mkataba?
Haitakuwa mshikaji alitaka kufanya vile, maanake kwa sababu unajua kipindi kile wanaanza wanatoa hizo skendo za kwamba Rayvanny amejitoa WCB mpaka alifikia mpaka kama hivi Rayvanny kaambiwa alipe milioni 300. Kwa nini yeye Harmonize aliambiwa alipe milioni 500 au akapewa milioni 300? Kwa kuna watu walienda mpaka mbali wakajua ni kiasi cha pesa ambacho anatakiwa kulipa. Kwa maana yake nikaanza kuwaza huu kuna ukweli ndani yake hapa au nini? Lakini Rayvanny hakuwahi kuongea. Alikaa muda mrefu sana kimya, lakini baadaye tukaja tukamwona kwenye Big Sunday ya ambayo inarushwa na Wasafi.
Akaanza kujishirikisha tena na yale matukio.
Akaonekana na akasema kwamba hivi kwanza hichi kitu hakiwezekani na WCB for life, maana yake mimi nipo pale siku zote, umeona. Kwa ile skendo ya kwamba kajitoa au ameshaondoka akawa imezimwa na kaonekana kwenye matukio tofauti tofauti ya WCB. Lakini jana boss
Sasa anasema kwamba Rayvanny anaenda kufungua au kuanzisha record label yake, lakini bado atakuwa signed under Wasafi
atakuwa chini ya Wasafi, lakini atakuwa na record label yake yeye mwenyewe.
yake.
Yaani kwa maneno
Kwa maana yake ni kwamba yani Wasafi anakuwa hahusiki na ile record label.
ya yaani ni kama vile ana duka lake jingine, lakini ni yeye anakuwa yuko chini ya watu fulani.
Yaani kama vile mtaji wake yani ana duka lake la nguo jingine ya mtu fulani. Kwa maana yake sasa Rayvanny atafungua record label na anasema Diamond kwamba studio yake itakuwa ni studio kubwa zaidi hapa nchini Tanzania. Maana yake studio ambayo huyu RAYVANNY Vanny Boy anaenda kuifungua maybe sasa katika hiyo record label yake, au sio?
Okay.
Itakuwa ni studio moja kubwa ambayo haijawahi kutokea hapa nchini Tanzania.
Maana kwa maana kama ni hivyo basi kila kitu kimeshakamilika, bado tu kufunguliwa, yani bado tu ni issue ni kwamba rasmi. Maana kama studio kama Diamond anasema itakuwa ni kubwa, maana yake ameshaiona. Kwa Sababu kama akisema kwamba studio ni kubwa alafu hajaiona, kwa nini useme itakuwa ni kubwa? Mtu labda anakuhadisia studio yangu itakuwa hivi, itakuwa ni hivi, yani mtu itakuwa ni kubwa sana Tanzania nzima, aweze akafikiria vile. Mimi naamini atakuwa kishakamilisha baadhi ya vitu, kwa bado tuishu kufungua nini kila kitu.
Diamond anasema kwamba hakuna anayezuia kuanzisha record label ndani ya WCB Wasafi. Hata Drake ana lebo yake, lakini yupo Keshimane,
Yupo chini ya Keshmani.
Na Lil Wayne.
Kwa maana yake mtu yoyote anaruhusiwa, hata kina Zuchu, kina Lavalava kuanzisha vitu vyao vingine, lakini akiwa chini.
Kwa maana yake sasa hapa ndo kusema kwamba Harmonize labda yeye hakupata ushirikiano, hakushirikisha ule uongozi nini eti?
Labda yeye alitaka tu yani moja kwa moja ajiondoe na asiwe tena chini ya nani, ya wale watu, yani maanake afanye vitu vyake vingine kabisa tofauti na WCB. Maanake yani huenda labda alihofia kwamba sasa ni huku hivi nitakuwa natumia nguvu sehemu mbili kwenye record, ni promote record label yangu, tena niendelee tena kuwa chini ya mtu fulani, kwa hiyo nitakuwa bora ni nijikate kabisa huku niendelee kupromote record label yangu tu kama yenyewe tu,
au kwamba chochote ambacho mimi nitakuwa nakifanya kiwe kinaingia mfukoni mwangu.
Huenda alifikiria vile, lakini kwa kama kuanzisha record label manake sinakuwa ni ya kwake peke yake. Na huku tena kama anafanya mziki, ule mziki ndo anakuwa Wasafi wanahusika kidogo, endapo atakuwa chini ya WCB.
Lakini sasa nguvu kule unakuta ni ndogo.
Kule inaweza kupungua kwenye kazi yako kama utakuwa pande zote mbili.
Kwa sababu huku pia manake utakuwa chini ya watu.
Unatakiwa ufanye kazi Ya watu na watakuwa wakufanye wafanye hivi na hivi bana, si msimu wako umefika kufanya hiki na hiki. Oya, kuna show tumekupangia, kapiga show, kwa sababu bado uko chini ya wale washikaji na wenyewe itakuwa waingize hela kupitia wewe, kwa sababu uko chini yao. Kwa sometimes inaweza kaisi hata RAYVANNY inaweza kawa hata baadaye unashangaa ikawa ndo mwanzo naye akaja akasema mimi sasa najitoa sasa jamani, ila kama atajitoa kilo safi, yani yeye inaonekana kama ni mtu ambaye hata kama atakuja kujitoa pale itakuwa ni kile kilo safi, hataki kutoka kama hivyo ilivyokuwa kwa ndugu yetu Harmonize, yani yakiwepo maneno mengine kama kajitoa mara kalipishwa hela, yani maana yake hapa kama atafungua record label hata ikija ikakua zaidi, anaweza kaja kwambia sasa uongozi, jamani, naona sasa hivi nazidiwa, wasanii ni wengi kumanage, alafu
Kwa hata yale maneno akawa hayapo.
Kwa maana yake kajikuta wakawa na msupport na kumsupport kwamba sasa poa, fanya hivi, fanya hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa kina Mondi watakuwa free, yani kumwambia sasa kama ni kiasi cha pesa atalipa, alafu ataachiwa aendelee na harakati zake zingine, au kama atakuwa WCB, kama watakuwa anaomba ushauri wale wamshauri vitu hivi, kwa sababu unajua bado ni sio waweza akasema kwamba akafikia kwamba mimi ni msanii mkubwa naweza nikawavimbia hawa. Unajua wale kupika inabidi waheshimu kidogo, unajua. Ndio maana hata yeye anasema kwamba unaruhusiwa tu kufungua record label ukiwa ndani ya WCB na mambo mengine yakaendelea, umeona.
Kwa maana yake sasa record label Tanzania zilikuwa nyingi.
Nyingi sana. Sasa jamani, itakuwa ni hatari. Ila ndo vizuri, ndo mziki ndugu yangu, ndo na wasanii, manake kama record label ikiwa na nguvu ndo tunapata wasanii wakubwa pia, kwa sababu kama tukiwa na record label tu moja, labda Wasafi ndo iwe na wasanii wale, alafu na Konde Gang si King Music ya sasa hivi na RAYVANNY ndo hajafungue, kuna BBM ya Nancy ndo ya Madi. Kwa hiyo manake zikiwa kubwa kwa alafu zikatumia nguvu kupromote wasanii wao wafike mbali, tutakuwa na wasanii wengi ambao ni wazuri zaidi Tanzania kuliko kipindi cha nyuma. Kwa maana issue tu ni kutumia nguvu yao kweli kwa wasanii ambao wanawasaini wa push wafike mbali zaidi.
Na wasisai ni wasanii ambao wapo.
Wapo ya watafute wachanga ambao vipaji havipo, yani kipaji ambacho kimefichwa kionekane, watu ambacho tukifahamu. Sio unamchukua msanii tumeshamfahamu siku zote, ila tu kasha mambo yaliyumba nini. Mimi mwanangu ni msanii naimba. Sasa unajua ngoma yangu ile ya kwanza ilitoa yangu ile hit kisema. Ni nani basi nichukue tu mwanangu ni sign. Umeona? Hivyo inakuwa changamoto. Chukua wachanga ambao watu wajui.
Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao. Ili hii.